Mbunge wa Kapseret Oscar Sudi leo amehojiwa na maafisa wa polisi na wale wa tume ya maridhiano na utangamano wa kitaifa NCIC kuhusu tuhuma za kutoa matamshi ya chuki. Sudi alisafirishwa hadi Nakuru kwa ndege ikiwa ni baada ya kujisalimisha kwa polisi na sasa anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Leila Mohamed ana taarifa kamili.
Mwendo wa saa 2 asubuhi Jumapili hii, Oscar Sudi alijiwasilisha kwa polisi katika kituo cha polisi cha Langas. Polisi wamekuwa wakimtafuta kwa siku 2 bila mafanikio.
Ili ajibike kwa yale matamshi alitamka.
Sudi alisafirishwa hadi Nakuru kwa ndege kuandikisha taarifa akiandamana na mawakili wake, angali amesimama kidete kuwa hakuvunja sheria.
There was no summons given to him and that neither was there any warrant of arrest for him.
Wabunge wametofautiana kuhusu hatua ya Sudi kukamatwa.
I may not agree with what Sudi says, but I will defend his right to say it.
I've talked to the county commissioner na nikamwambia sisi on our side we have no problem. We want Sudi aende due process ya kisheria.
Wataalamu wa masuala ya usalama wanasema kuna nyakati ambapo serikali hulazimika kutumia nguvu kumkamata mshukiwa.
Such deployment should always be proportional to the assessment of the threat. I think what is different here and what may be complicating issues is that the subject in question also happens to be a politician, and therefore there could be fear that there is a level of resistance that may be expected to come from supporters that may or may not be true.
Makundi ya maafisa wa polisi yalikesha nje ya boma la mbunge huyo wa Kapseret Ijumaa usiku, huku juhudi za kumkamata zikiambulia patupu.
The person who determines that threat level is government and no one else. So it's not a democratic process that we're going to vote on.
Japo kuna haja ya kukabiliana na matamshi ya chuki na uchochezi, wataalamu wa masuala ya usalama wamesisitiza umuhimu wa kuhakikisha utulivu ulioko nchini kwa sasa hautatizwi. Leila Mohamed, NTV.